Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, baba zetu, kaka zetu, watu ambao wamekufa wako makaburini, wale watu wana taarifa na sisi kuliko sisi tulivyokuwa na taarifa nao, na ndio maana tukahimizwa sana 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 kuwaombea dua, kwa sababu maiti yoyote yule au ndugu yako ambaye mlikuwa mnafahamiana hapa duniani, ukienda katika kaburi lake auendi kusoma dua, yani ukikaa tu anafarijika, yani kana kwamba umemtembelea mtu wa kawaida, ndugu yako umekwenda kumtembelea, mnaongea naye, mnapiga naye story. Kwa maana ukikaa pale ukamsomea dua ndo kuzidi ndo zaidi, ukaamua tu kukaa dakika 10, dakika 15, haupotezi muda. Ndugu yako anafarijika, baba yako anafarijika, mama yako anafarijika. Kuna kitabu hapa tutachukua hadithi mbili, kinaitwa Ar-Ruh. Hiki kitabu cha Ibn Qayyim Al-Jawzi. Hiki kitabu kuna hadithi ya kwanza kabisa hapa inasema Muislamu yeyote, ma min muslimin, Muislamu yeyote akipita katika kaburi la ndugu yake, yule ndugu yake akawa anamfahamu, anasema akawa anamfahamu yani katika dunia, akamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani umefika makaburini, kuna ndugu yako unamjua, ulikuwa naye rafiki yako labda, ukamsalimia katika lile kaburi lake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrudishia roho mpaka aitikie salamu. Kuna mambo mawili makubwa sana ya kujifunza hapa. Jambo la kwanza kabisa, ukipita katika kaburi la ndugu yako ukatoa salamu, ile salamu haijapotea bure, roho inarudishwa. Angalia kwanza, jambo la pili, ubora wa salamu, ubora wa kumsalimia mtu. Leo watu tuko hai, unakutana na ndugu yako katika imani mitaani, unakutana na ndugu yako katika imani imetofautiana labda msimamo na madhehebu, unamsalimia kwa bashasha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anaitikia tu salam, tena amekunja sura. Amekunja sura. Saba moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maraani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila wabitasaba fi wajhi, hajawahi kuniona mimi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mtume alikuwa anatabasamu katika uso wangu. Maiti Allah subhanahu wa ta'ala anamrudishia roho kwa sababu ya nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tunapofika makaburini tuseme assalamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati wa inna insha Allahu bikum rahiqun wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin nas'alu Allah lana wa lakum alafiya. Salamu inarudishiwa na kurudishia salamu. Ukipita katika kaburi la ndugu yako ukamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anakurudishia ile nini? Ile salamu. Angalia huyu maiti. Aya, je wewe uliokuwa hai? Kwa hiyo hao waliokufa ndugu zetu wana taarifa sana na sisi kuliko sisi tulivyokuwa na taarifa nayo. Hadithi nyingine kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, radha Mwenyezi Mungu zimeendea, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin, hakuna mtu yeyote yazuru akazuru au akatembelea katika kaburi, wayajlisu indahu, na akakaa. Yani umetembea katika kaburi ukaenda ukakaa katika lile kaburi, anasema yule mtu unamuondoka huzuni, unamuondoka upweke, hata yakumu, mpaka utakapoondoka. Ukiamua leo natenga kabisa muda niende kaburini kwa baba yangu, au dua yoyote, aidha unajua alhamdu, unajua chochote kile, ukaenda pale, lakini usilete mambo ya shirki. Ukafika pale ukakaa tu hivi, yaani moyo wake unapata faraja, moyo wake unajisikia vizuri. Aya, umekwenda tu umekaa, ukimsomea Qur'ani, ukamsomea suratu Yasini. Kuna hadithi huku mbele Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wasomee maiti wenu suratu Yasin. Wasomee maiti wenu nini? Suratu Yasin. Ukiwasomea suratu Yasini, Mwenyezi Mungu hapa anasema iqra'u Yasin inda mautakum, wasomeni.
Wasomeeni suratu Yasini maiti wenu. Kusoma mbele ya kaburi, umeenda kwa ndugu yako ukamsomea suratu Yasini, ukaomba ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala thawabu za ile Qur'ani zimfikie yule maiti wako, bila kumshirikisha Allah, bila kumuomba maiti, la kumuomba Allah, kusoma Qur'ani, alhamdulillah unajua, qul huwallahu unajua, Yasin unajua, bora zaidi ukasoma ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zile zimfikie ndugu yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisalimia tu anamrudishia roho. Ukikaa yule mtu anakuwa na amani. Ukimsomea surati Yasin, yule ni binadamu, baba yako alimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wake, mama yako alimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wake, rafiki yako kipenzi alimkosea Mwenyezi Mungu katika uhai wake, ukamsomea Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yule maiti, yule marehemu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamrudishia roho wakati wa kumsalimia, lakini ukimsomea Allah Subhanahu wa Ta'ala anampunguzia adhabu. Ndugu zangu katika imani, tuwasomee maiti wetu siku zote tunaposwali, tunapokuwa katika hali ya kawaida, tunakwenda makaburini, tunazuru makaburi, tunajikumbusha, kwa sababu Mtume wa Allah anatuambia mauti yanatosha kabisa kuwa ni mawaidha. Ukienda kaburini kwa ndugu yako unapata fikira kubwa sana, alikuwa rafiki yangu huyu, tulikuwa tunaishi pamoja, tulikuwa tunatoka na pikipiki tunaenda kule na huku, ilikuwa tunafanya haya na yale, lakini leo yupo katika tuta tu, jua, mvua, joto kali, muda wote ye yuko pale. Ndugu yako ana uwezo wa kufanya kitu chochote, anachosubiria ni dua tu, ni mawaidha makubwa sana. Tuwaombee dua, tusighafilike, tusidanganywe, tuwaombee dua ndugu zetu waliotangulia katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Maneno ya kuzungumza yako mengi, huo ni ujumbe wangu, ma alaina ila albalagh, haikuwa juu yetu isipokuwa ni kufikisha ujumbe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.